Assalamu alaikum. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata suruali ya lastiki nyuma, yani mbele ina belti, nyuma ina lastiki. Ina lastiki nyuma tu, mbele haina lastiki. Kwa jinsi ya kukata suruali hii, kwanza utakunja kitambaa chako mara mbili kama ambavyo nimekunja mimi. Baada ya hapo utapima, tunapima msamba ambao msamba utakuwa ni inchi 7.5. Kwa utapima 7.5, 7.5. Baada hapo utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari, urefu utapima, urefu wako utaanzia juu huku ambao utapima hadi inchi 28.5. Sawa. Baada ya kupima urefu inchi 28.5, utapima hipsi ambayo ni inchi 26, ukigawanya kwa 4 unapata 6.5. Tutaongeza na inchi 1.5, kwa hiyo itakuwa inchi 8. Kwa hiyo itakuwa inchi 8, na utapima juu huku inchi 8. Baada hapo utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari utapima inchi 1.5, utapima inchi 2, yani hizi inchi zilizobaki, inchi ya kutoa cross ya msamba. Sawa. Kwa sababu kiuno chetu ni inchi 20 na lastiki tunataka iwe nyuma tu, kwa mbele tutachukua vipimo vilivyo sawa na kiuno, ambacho kiuno ni inchi 20. Sawa. Inchi 20 ukigawanya kwa 4 unapata inchi 5. Kwa ukiongeza na inchi 1.5 utapata inchi 6.5. 5 ukiongeza na inchi 1.5 utapata inchi 6.5. Kwa kiuno chetu kitaishia hapa. Sawa. Baada ya kuishia hapa, utachukua utagawanya, ambayo itakuwa ni 7.5, 3 na robo 3, na baada ya hapo utakunja cross ambayo itapita, itaanzia hapa, itapita hapa na mwisho itamalizia mwisho kabisa. Hakikisha unaikunja vizuri. Kwa hiyo itakuwa kwa upande wa mbele, na kwa upande wa goti utapima urefu kutoka hapa hadi hapa ni 21, utaigawanya mara mbili ambapo utapata 10.5, utarudi juu hadi kwenye inchi 9. Kwa hapa ndo itakuwa goti letu liko hapa kwenye inchi 9. Baada hapo utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari utapima goti ni inchi 6, tutengeza inchi 1.5 ambayo itakuwa ni 7.5. Tutapima inchi 7.5, na kwa upande wa chini kabisa huku chini ni inchi 5, tutengeza inchi 1.5 itakuwa inchi 6.5, 6.5. Baada ya hapo utanyoosha mstari, utanyoosha mstari.
Utanyoosha mstari hivi, sawa. Kwa hiki itakuwa ni vipande vya mbele. Baada ya kunyoosha mstari, utakata vipande vyako kama hivi. Kwa baada ya kukata vipande vyako vitaonekana hivi. Hivi ni vipande viwili. Baada hapo utakunja kwa ajili ya kukata vipande vya nyuma. Na vipande vya nyuma navyo ni viwili hivi hivi, utaunganisha pamoja kama hivi. Baada hapo kwa upande wa nyuma, kama ulivyoshuka upande wa mbele, utashuka inchi. Tutaacha juu inchi 1.5 kwanza, 1.5 juu tutaacha inchi 1.5. Utanyoosha mstari. Baada hapo utachukua kipande cha mbele hiki, tutanyoosha sehemu ambayo tumetoa msamba hii, tutanyoosha. Utanyoosha sehemu ya msamba kama hivi. Baada hapo, kinachofuata sasa, kwa sababu hiki ni kipande cha nyuma na hapa ndo sehemu ya msamba. Sehemu ya msamba ni hii ambayo ukipima hapa hadi hapa ni inchi 9.25, na huku utapima 9.25. Utanyoosha mstari. Tutapima 6.5 ndo hips yetu, tutajumlisha na inchi 1, kwa hiyo itakuwa 7.5. Tutapima 7.5 na huku tutapima 7.5. Tutanyoosha mstari. Kipande cha mbele tuliongeza inchi 2, kipande cha nyuma tutaongeza inchi 3, kwa hiyo itakuwa hapa, sawa. Na kwa upande wa huku juu tutaongeza inchi 1.5, hii ambayo tumeiacha tutaongeza inchi 1.5. Baada hapo tutachukua kipande chetu cha mbele hiki, tutalinganisha hii sehemu ambayo tumekata, na baada hapo Tutagawa hapa, tutatoa shape ya msamba na huku tutaunganisha hapa hadi hapa hadi mwisho hivi. Na baada ya hapo tutakata kama tulivyokata kipande cha mbele. Kwa hiyo na nyuma utakata. Baada ya kukata tutapata vipande vya nyuma viwili hivi unavyoviona, na vipande vya mbele viwili hivi. Lakini kwa upande wa vipande vya mbele tutavikata kati kwa sababu vina mshono kama ulivyouona hapo. Utapima katikati, utanyosha mstari hivi. Baada ya hapo utakata. Baada ya kumaliza kukata kati, utakata vipande ambavyo vimegongewa vifungo ambavyo urefu wake utapima inchi 7.5 na upana utapima inchi 3. Kipande cha mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kwa wakati wa kuja kukunja, utakunja kama hivyo, utashona chini kwa nusu inchi na baada hapo utageuzia. Baada hapo utakata belti, ambao belti itakuwa ni belti ya nyuma ambayo ina lastiki. Utapima upana inchi 3 na kwa upande wa urefu utapima kulingana na upana wa kipande cha nyuma na upana wa kipande cha mbele. Na hivi ndivyo inavyokatwa suruali hiyo unaoiona kwenye screen. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video hii ili niweze kuupload video nyingine nyingi. Na kama unahitaji kuona jinsi ya kushona suruali hii, tafadhali niandikie chini ya comment. Asanteni sana.